Yo, what's up everybody? Kwa jina naitwa Mudhid Worldwide on the way from SDK Online TV au Vibana. Tupo katika kipindi fresh cha kwanza kinaitwa Ma Ex.
Alinisaidia, kuna kitu alinisaidia.
Kuna kitu alikusaidia?
Mhm.
Ndio kitu ambacho cha kwanza kabisa nakukumbuka. Kosa la kwanza ambalo uliwahi kukufanyia mpenzi wako kitu ni kosa gani?
Kutopokea simu.
Hilo tu.
Mhm.
Ushawahi kucheat?
Nishawahi.
Ushawahi kucheat?
Nishawahi.
Ushawahi kumcheat?
Mara nyingi.
Hivi sababu ambayo anafanya mtu unamcheat mpenzi wako, ukiachana na pesa, ukiachana labda na pesa au labda nini nini, swala twende katika swala la tendo, kitu ambacho kinafanya uchiti ni kitu gani?
Kama haieleweki.
Kama haeleweki, ndio sababu inafanya uchiti.
Mhm.
Kitu gani unakipenda kwenye mapenzi? Kwenye mapenzi
Mimi napenda kusex sana.
sana. Mpenzi wako ambaye umeachana naye, ex, nitajie ex boyfriend wako ambaye alikuwa yani hata ukidate naye au feel.
Mm. Game.
Okay, yeye alikuwa uko usikii yani.
Mm.
Inakuwa ni kwa nini? Inakuwa ni kwa sababu ya umemchoka tu au kuna vitu afikii yani?
Afikie alafu, yani unakuta watu wengine mtu una date nao kwa ajili ya kitu fulani.
Oh yeah.
Mhm.
Kwa hiyo ulidate naye kwa sababu ya kitu fulani.
Mhm. Yani tamaa tu, labda pesa au na vitu vinginevyo.
Oh yeah. So nadhani labda ulidate na huyo mtu kwa sababu ya pesa au
Wewe maokoto.
maokoto. Lakini kwenye vitu vyetu alikuwa kufikia.
Hakuna kitu.
Sehemu gani alikuwa akikushika unasikia raha?
Kiunoni.
Kiunoni. Okay, sawa. Twende katika mahusiano ambayo yako yaliwahi kuwa serious na ulikuwa nayo unayapenda sana, ulikuwa umeingia in deep, alafu baadaye yakaja yakakuchosha ukaumia, au sio bana? Nitaji aina ya mwanaume gani kwanza unampenda kwenye maisha yako? Aweje?
Mi napenda yani mtu asipoe, yani alochangamka, ni size ya kati.
Okay.
So amepoa hapana.
Ndio design ya mwanaume ambaye unampenda.
Mhm.
Okay, mahusiano yako yalikuwa serious, uliachana nayo kipindi gani?
Miezi 3 tu.
Miezi mitatu iliyopita. Mahusiano yako ambayo yako serious sana ya mwisho kuachana nao, umeachana nao kwa muda gani?
Miezi 3.